Sasa nikuulize wewe, unafikiria nini? What do you think about dressing code?
Nafikiria wewe as an individual vile umechagua kuvaa, so long as umeamua umefunika parts zenye umeamua kufunika, that is okay. Whether iko mi sinaga shida na length ya nguo, whether ni refu imefika hapa, so long as design yake nimeipenda, ama ni fupi, ama inanishika ama hainishiki. Ile kitu hunisinya sana na watu ni unaona mtu nguo, kuna nguo amevaa, kuna ile dressing code amechagua, ikuwe ni venye huwa anavaa ama ni hiyo siku ameamua kuvaa hivyo, lakini akitembea kwa barabara, hata wewe ukimwangalia unaona hajakubali,
Are you comfortable?
Hayuko comfortable. Maybe hata nguo haina shida, nguo iko sawa, lakini maybe labda hajazoea kuvaa hivyo, ama kuna venye ana feel maybe ni kafupi sana ama kananishika sana, hayuko comfortable. So hiyo kukosa confidence inafanya hata hiyo nguo ameiharibu, afadhali asingeivaa. Lakini kwangu mimi as Mukami, vile huwa navaa, I usually feel comfortable na dressing code yangu kwa sababu na feel nimefunika mahali nafaa kufunika.
Ati dress yenye? Ati wewe una feel aje?
Na feel nikivaa nguo zenye nimevaa mahali nataka na feel nafaa kufunika nimefunika. Unajua mimi nikisema kufunika private parts, mimi namaanisha sasa kama nywele zangu nimefunika, hapa nimefunika. Unaona? So mimi sionagi ikiwa ati issue kubwa ya kushinda watu wakiongelelea. Bora tu mtu avae nguo, afunike mahali anafaa kufunika.
Anikuulize. Unajua nimeuliza hivyo kwa nini? Nimeuliza hivyo kwa sababu kuna msichana alikuwa amevaa, mimi kulingana na mimi niliona amevaa vizuri. Mimi sikuona ikiwa na shida. Alikuwa amevaa skirt fupi. Tuseme ni skirt fupi inamshika inafika mahali kama hapa. But amestyle vizuri. Amevaa skirt fupi inafika mahali kama hapa, na amevaa na boots na amevaa na ka spark top. Kana kako tu sawa. Sasa ametembea ametembea hivyo. Madam mwingine akamuuliza aje, "Sasa wewe umevaa aje?" I think ni rafiki yake.
Wanatembea pamoja ama wamepatana?
Ah, walimekutana. Wameongea wameongea, alafu akamuuliza, "Sasa wewe umevaa aje?" Ati unajua hivi kuvaa hivi ni vibaya. Sasa hata huwezi kuwa bibi ya mtu. Na madam amemwambia hivyo. Sasa ndio nashangaa dressing code kwa wanawake. Wanawake wanavaa vile wanavaa ndio akuwe bibi ya mtu, ama anavaa vile anavaa juu anataka kuvaa hivyo.
Unajua kuna watu ni tofauti sana. Kuna mtu atakontroliwa na bwanake na society.
Huyu hata hajaolewa. Huyu rafiki yake sijui kama ameolewa.
Sasa huyo mwenye anamwambia, huyo mwenye amemwambia, huyo ndo anakontroliwa na society. Huyo ndio sasa hawezi jiamulia yeye mwenyewe. Na ni vibaya sana juu hata unaona sasa anasema hawezi pata bwana. So kulingana na yeye anafaa ya ndoa.
Kuna dressing code ya ndoa.
Unaona? So yeye mwenyewe akiangalia the reason as to why unafaa kuolewa, anaangalia nguo. Juu hata ni okay, tuseme for example anafikiria mtu anafaa kuolewa ni mtu amevaa nguo inakaaje sasa, opposite of that, which is maybe skirt ikuwe ndefu, kama ni top afunike huku.
Kama ni nguo ifunike.
Kwani nikiingia kwa ndoa na hizo nguo zimekaa hivyo, hizo ndizo zinatengeneza ndoa?
Si hizo.
Na si zina
Zina bore.
Zina bore,
Zina bore. Hizo manguo zina bore. Ah, hizo manguo zina bore. Ah, hizo nguo zina bore.
Ni mbaya.
Saa ngapi navaa skirt ya material? Unajua mimi hata navaaga hivi venye navaaga juu niko hapa.
Usingekuwa hapa najua ungevaa aje. Unajua umenizibu hii. Hizo nguo
Si ni mbaya.
Ni mbaya.
Hizo nguo ni mbaya.
Hizo nguo zinakaa zenye tulikuwa tunapewa na mathe tukigrow.
Lakini nikuulize wewe, juu wewe umekuwa kwa kina ndoa. Dressing code ukifika kwa kina ndoa,
Ah.
the dressing code inafaa kuwa affected na ndoa. Sasa wewe nimekuuliza juu unaona umewahi kuwa na bwana.
Eh.
Maybe uniambie kuna kitu bwana anasemaga ndio mtu akifika kwa kina ndoa kuna vile venye anavaa.
Ah. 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 Sasa mimi as a mtu ameolewa ako na certificate ati divorce anaitwa divorcee, mimi siko na certificate, mimi ni separate. Wakati nilikuwa kwa ndoa sikuwahi kuwa control na mtu about nguo yenye nitavaa. Ningewahi kuambia.
Sikuwahi kuwa. Actually, wacha nikwambie, wacha hata kwa ndoa. Unaona hata kama naenda kwa mother in law, there's no point during that period nilikuwa nimeolewa. There's not even one occasion niliwahi keti chini nikasema, juu sasa naenda kwa mother in law, nitavaa aje? Ah ah.
Ati ninunue kitenge.
Ah ah.
Mimi sina kitenge hata moja.
Sikuwa niko na, I think niko na moja. Sikuwahi. Mimi vile nimeamka asubuhi, sitaki kufikiria hapale naenda watanipokea aje na nguo zenye nitakuwa nimevaa. Ile mood nimeamka nayo. Hivyo hivyo, hiyo ndio nguo yenye navaa na hivyo ndio naenda. Na baadaye sikuwahi face backlash yoyote.
Mi ni juu mi naonaga most very many women, sitasema most women. Very many women wakiolewa wanaanza kuvaa aje?
Anabadilisha style yake
Anavaa kama kamama fulani, karibu atavaa hata kamisi
mbaya sana na baika.
mbaya.
Sasa hata si hata bwana akikuangalia anashangaa huyu ndio nilioa kweli.
Unajua funny thing, kuna mtu mwenye ataolewa, mtu akishakuoa ndo anaanza sasa kukupanga. Sijui ndo usionekane huko nje tena ama ndo usifanye nini huko nje.
So ukiwa huko nje venye ulikuwa haukuwa na mbamba, alikuwa anataka sasa uingie box ndio.
Ah, ulikuwa na mbamba. Sasa anaona maybe ukiendelea kukua hivyo utabamba mwingine.
Si hiyo ni insecurity?
Kibamba mwingine utaweza mtoka.
Si yako insecure?
For whatever reasons I don't know. But sasa mimi natakaga kujua kwa kina ndoa ama basically dressing code, hata si kwa kina ndoa. Dressing code tu. Kwani dressing code nimedu?
Hiyo ni mtu anataka uishi life yenye yeye anataka uishi.
Nivae nikivaa crop top ati mara niko nini? Niko na disrespect.
Kuna umalaya.
Exactly. Ati nakaa malaya.
Hauwezi vaa kabuti short kako na amani.
Siwezi, nakaa malaya.
Hauwezi vaa earrings zako hivi na amani.
Ati unakaa jangili.
Ati hai ako na moja, hiyo ingine hana.
Unakaaga hivi.
Hey, ako na pink na huko ako na white.
Ati nakaaga hivi. What is wrong with someone deciding for themselves what they want to put on?
Why? Wacha nikwambie kitu moja, because I feel hii swali it's deeper than you think. Kwa sababu vile watu wana react kulingana na vile umevaa inaonyesha what they think life is. Amekuja kwa hii life kupangwa. Amekuja anafikiria life iko na mpango. Unajua life hainaga, pia according to me hainaga mpango. Unajua life ni kenye unaimake ikue.
Uipange, wewe ndio unaipanga.
Ni venye unaimake ikue. Mimi siwezi vaa nini? Hizo suti unavaa juu unaona unavaa suti. Ati si unaona mimi navaaga suti. Nitavaa kama inanibamba, kama sitaki sitaki.
Heshimu mzee.
Kama sitaki sitaki. Ati sasa unaona hata heel ya kiatu nimefupisha. Navaa inch 2, inch 3. Kaskati nimerefusha kako chini chini ya magoti. Bleh, shauri yako. Mimi siwezi. But I also feel now that umeniuliza about wakati nilikuwa nimeolewa, ninakwambia mimi sikuwahi pata issue ngori yoyote ya kujua venye nilikuwa navaa. Na mimi kuvaa nayo ni mimi ni kuvaa nitavaa. Vile nitafeel mood yangu iko na hiyo nguo iko available nitavaa. Kumbe kuna joto watu. Mimi sikuwahi sumbuka na nguo ya kuvaa. Na sikuwahi sumbuliwa, but still I think ni juu hata before ndio niingia kwa hiyo marriage, acha niite marriage. Nikiingia kwa hiyo marriage already nilikuwa nime stand ground in matters concerning my fashion life. Kenye nataka kuvaa na vile nataka kuvaa na sitaki mtu aingilie.
Your sense of style.
Nilikuwa nishaiweka stamp na siku nataka wewe nitoa hivyo ndo niko.
Ndio sasa mimi nataka kujua, ndio nijue kwani kuna vile kuna kuvaa ya kukosea.
Hakuna kuvaa ya kukosea, kuvalisha mwili yako. Unikosee mwili yako.
Ati
Hakuna.
watu wako na mambo sana hapa.
Hakuna. Watu wamezoea vitu hata hawajui kuna vitu vingine. Amezoea watu wanavaa hivi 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 hivi. Haezi imagine. Ni kama tuseme mtu mwenye anaamka asubuhi kwenda job ya anaenda saa 2 anatoka saa 11, haimagine kuna mtu ameamka saa 5 akafanya kazi masaa 2 akarudi kulala. Watu wako na lives tofauti tofauti na watu wana understand life differently. The same way watu wana understand style differently and it's okay because watu ni tofauti and it makes them happy. Unajua ile kitu yenye inafanya how feel happy.
Hauko comfortable yeah, hauko satisfied.
Exactly. Sasa nimekujibu. Na by the way, umeuliza hiyo swali.
Wewe kulingana na wewe, life ni nini?
Life gani?
Si life, life, life. This is life.
Life ni jione.com.
Life ni nini like ukiamka asubuhi like okay, I'm alive. Life ni nini isipokuwa kuamka kwenda job, kurudi home? Kuamka kwenda, what is life?
Life ni isipokuwa ni venye pesa ilitufanya machizi. Pesa ilituprogram.
Aya, hebu niweke maji.
Pesa ilituprogram in a way that ukiamka asubuhi, the only thing that is in your mind ni venye unaweza make some money today.
Yeah.
Unaona? Hivyo ndio tuko program juu ya pesa. Na ni juu kwa hii economy na venye life inakaa saa hii, unaona kama hauna pesa, unashindwa kusurvive. Unashindwa kubelong, unashindwa kuafford life.
Uko sad. Uko sickly.
If you don't have money, you don't fit in. Hivyo. Otherwise, kama ni life without money as a factor, life is what makes you happy. Like for example, kuna siku nilikuwa nimekuulizaga hiyo day. Tuseme leo kama pesa imeondolewa kwa factors za life, uamke asubuhi, what would you do?
Exactly.
That is what life is. Isipokuwa saa asubuhi ni vile siku hizi tunakimbizana na pesa. Oh, nimechelewa hadi kufungua. Oh, sijui mtu fulani ako na deni yangu. Oh, sijui nafaa kulipa sijui nini na nini.
Eh.
If there was no money, what would you do? Hiyo ndio sasa life. Ni venye sasa pesa ilikuja ikaanza sasa kutu program.
Unajua mi wana feel ni kama sisi wote tuko enslaved, akili zetu tuko enslaved. Yaani unafikiria ndio uishi hiyo life yenye unasema this is what life is, lazima utengeneze pesa.
You must have or maybe ni sisi ndo hatujajua design ya kutengeneza hiyo pesa in a way that doesn't filter out life.
Tunafaa kufanya nini? Kumeditate.
Ah, mimi sijasema tu meditate. Juu unajua if there was an easier way yenye wewe unatengeneza pesa na uweze kulive life yenye wewe unataka kulive life. So unaona ingekuwa different kind of
Ama kwa hiyo life una live, unatengeneza pesa through hiyo life.
that kind of life yenye unaweza kuwa unafanya every day when you wake up without thinking about other things that are not even in your purpose, in your line of purpose.
And you know it's there.
Hiyo kitu ungekuwa unafanya, hiyo kitu kama inaweza kuletea pesa, now you would be living life na uko na plus juu bado unatengeneza pesa kwa hiyo life yenye unalive.
Unajua kuna that way
Yeah.
iko
Wewe umesema unasema iko.
mazee sijui.
But it's there.
It's there, we'll find it.
Ni vile saa hii kuna pressure mingi sana.
Eh.
Saa ingine unapata kitu yenye unapenda kufanya kwa saa hii haiwezi leta pesa leo na you need to survive leo. So ndio survive leo utafanya nini? Utafanya kitu yenye hupendi kufanya.
Na utaifanya kesho na kesho kutwa na mtondo na mtondogoo kwa sababu unaogopa.
Acha kusema hivyo. Ah, si story na kuogopa. Haya, kosa kuogopa. Kesho usikuje hapa. Kesho usiende kufanya duties zenye unafanyaga na usipate pesa.
No, no, sisemi ati like usifanye hivyo venye unafanya. Of course there's ni venye nasema unahitaji strategy.
Ni strategy. Yeah.
Exactly.
Because you might not be afraid na naweza sema today I'm quitting. I'm quitting my job or I'm quitting my business. Ndio nipursue kitu yenye interest zangu, si ndio?
But lazima ukuwe na
Aya, ni sawa, nimefind your courage na nimequit. Aha. Kesho ni siku ya kulipa bills.
lazima ukuwe umepanga, ukuwe unajua kwa akili yangu next month nitalipa rent hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, just in case sitakuwa nimegenerate kitu.
Ni hivyo ndo nakwambia sasa. Exactly.
Nimeelewa, nimekuelewa.
So umejua life ni nini?
Sasa ndio that's your definition of life.
Okay, sasa umejua life ni nini according to me.
Yeah.
Ni hivyo.
Still okay. It's very much okay. Stay nosy. Tunaenda kutengeneza pesa bila kunini? Kuhangaika. Kaeni na sisi. Maji.
Kwani uko mgonjwa leo? Naheshimu kamera.
Naheshimu kamera. Sasa tumemaliza kurekodi. Mambo.
Umeshamaliza?
Yeah.
Eh, tumemaliza.
Sasa jua nikuja tu nianze baba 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 na mko in the middle of something.
Sasa ungekuja na
Siku moja tutakuita ukuje ukae hapa.
Hey, unaona mimi sitakangi kuja kuharibu kitu yenye watu wanafanya. Nangojanga tu mdomo yangu nisaidie. Unaona nimekuja tu hapa tu. Unajua
Sasa ungekuja na Gabi aanze,
Unakaa
Gavin amelala.
hey!
Gavin ako?
Amelala.